Kuvamiwa na tembo. Wakazi wa eneo hilo wameandamana na kukashifu kitendo hicho. Inadaiwa kuwa zaidi ya wanakijiji watano wamepoteza maisha yao na wengine kuachwa wakiwa wamepooza kufuatia mashambulizi ya tembo hao.
Ako wapi huyo mtu?
Neno langu la kwanza ni kuwa ya kwamba serikali hawana haja na wananchi. Tuko hapa 20 years down the line. Tangu hii mandovu inatusumbua hapa, inakuja kila siku asubuhi na mchana. Kama leo hii ndovu ambayo imeua mtu saa 10 kamili, mimi lilitoa kwa shamba na watoto ya shule pamoja na bibi yangu pamoja na majirani, mandovu sita sikapitia hapa ndio sikaenda kuua mzee. Serikali ina haja na ndovu. Saa hii kama ndovu ingewawa hapa, sisi hatungelala hapa. Ni kweli hatungelala, lakini mzee amelala, lakini hakuna mtu anashughulika. Kazi yetu ni kuambua ngojea tu, tutangojea mpaka lini? Sisi tunataka kuambia serikali ambayo yako saa hii. Unaona mahindi yenye iko hapa kwa nini? Mahindi chakula yenye iko kwa mashamba. Sehemu nyingi kwa nchi ya Kenya hakuna chakula, watu wanakufa njaa. Sisi hata ndio tunastahili kuwasambazia chakula kwa sababu tunaye.
Mimi niko na huzuni sana kwa roho kwa sababu hii ndovu imekuwa mara kwa mara na kuharibu mashamba. Kitu ya kwanza, on Wednesday ilijaribu mimi mwenyewe kuniua kwenye mahindi yangu. Leo siku ya leo karibu saa 1 imeua mtu. Imeua mtu kwa shamba akienda kwake nyumbani. Na sisi kila kitu tunataka kwa serikali ni kuja ituondolee hii kitu tafadhali. Na kama haitaondoa sasa sisi tutachukua sheria mikononi mwetu.
Uchungu mingi sana kwa sababu tangia jana usiku hatujalala. Mpaka nilipigia hao watu wa KWS kwa hotline na hakuna respond ilishukuliwa mpaka saa hii. Na hata saa hii asubuhi ndovu imeua mtu na hakuna hatua